Jambo muhimu sana. Wachungaji, mashemasi, hongereni. Wamama wachungaji, hongereni. Zingatieni watumishi wa Mungu jinsi ambavyo wamewafundisha hata kuwaelekeza katika huduma. Asiwadanganye mtu, hii ni kazi ya Mungu, jitieni moyo. Mtakutana na miamba, mtakutana na wataabishaji, lakini jitie moyo, fanya kazi kwa bidii. Mchungaji, mshike mama, sio ufike kanisani ndio mama mwenyekiti sasa. Nakwambia kanisa litakuwa lako. Hata katika kutumika kutunza watumishi, mshikilie mama, mfanye kazi pamoja. Mkifanya kazi kwa pamoja na ushirikiano, usimtenge, usimwache kule, utaenda peke yako. Nakwambia utaenda peke yako. Najua Bishop Aniachi yuko hapa, twende hapa, anajua. Angekuwa hajui hata hii nafasi asingenipa. Anajua. Niwasaidieni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata mliokaa huku juu mnahitaji msaada. Tembea vizuri na mke wako, kanisa liwe zuri. Ukimwacha mama mchungaji, hizi kondoo tulizonazo zitamdokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie kondoo muwapende wachungaji wenu na wamama wachungaji wenu, muwatunze, muwaombee.
Amen.
Kila mmoja ana madhaifu yake. Mchukulie ni mama mchungaji wako, mchukulie ni baba mchungaji wako. Tafuta nafasi ya kumwombea. Isiishe wiki nzima hujainama kumwombea mtumishi wa Mungu. Ni muhimu sana. Nendeni mkafanye kazi. Nenda ukafanye kazi. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mchungaji, lakini tukisema tukafanye patrol, ni yeye na mke wake na watoto wake, kanisa limeisha.
Amen, amen.
Bwana awabariki, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe sana.